Ah. Nani?
Vipi shem?
Safi vipi?
Safi, niendelee.
Salama. Oh. Ha?
Ngoja wewe vipi?
Nini kwani?
Ngoja dada yako yupo.
Achana naye bwana yupo. Karibu.
Asante.
Na safari.
Asante.
Shemeji.
Vipi?
Una shida gani?
Nataka dada yako atuone.
Dada hayupo. Nini? Tulia basi.
Ngoja basi kwanza. Hivyo unajua mimi toka huko nilipotoka kwenye safari nimepitia mangapi?
Bwana, mimi sipendi mambo yako. Kwani hujanimisi?
Nimekumisi sana ila ngoja kwanza.
Sasa. Tulia basi, dada hayupo bwana.
Nisikiliza nikwambie sawa. Kimodo hapa kitukute inakuwaje?
Bwana Kimodo hayupo, nisikilize basi na mimi. Mzee nakumisi.
Kitezo Rama Filamu. Kitezo ya kidani. Ukimuona ni mdogo, akili nyingi kichwani mala.
Mbona Mary mwenyewe sijamkuta? Ka jua kali. Wewe jaribu kumpigia simu kwanza. Halo. Mary. Nimeshafika hapa jamani. Mbona niweka tena jua kali mwanangu bakama bango gilwe ije untwala tugende. Aya kasingi. Wagambo linka nimekuona. Waguma.
Sikuelewi mama.
Ujambo.
Jambo.
We naye bwana unajifanya mnyama anga. Sikujaenda kazini leo.
Karibu sana.
Umeanza mauvivu na wewe. Za siku mwanangu.
Nzuri mama, karibu.
Asante, naona kama umepungua Mary. Au ndio hekaheka za mjini?
Hamna mama, kawaida.
Wapungua na iwe, wapungua kabisa leo.
Mama na yeye bwana, huko mjini achana na hayo mambo yako.
Yani nasema umepungua. Siwezi kuacha kabila yangu. Hindi mnyamaanganye kuongea mambo mengine, ila naomba maji ya kunywa, sawa?
Sawa mama, ngoja nikuletee maji.
Agaikuora. Maisha ya mjini hapa jamani.
Mume wangu, najua uko bize sana na kazi, yaani kiasi kwamba kazi inakufanya mpaka unanisahau mimi mkeo, yaani nakuwa mpweke, yaani wewe kutwa uko bize na kazi, nashindwa kupata haki zangu za msingi.
Ni kweli mke wangu, kweli niko busy kwa sababu ya kazi. Bila kazi huwa siwezi kuwa busy. Ni yote anafahamu, mimi nina mke nimeoa na watoto, najua hata huko ninakokwenda huwa nakwaza sana wewe. Yote ulioniambia hata mimi mwenyewe huwa sina raha, niko mpweke kwa sababu niko mwenyewe na ninafanya kazi. Naomba uniamini sana kwa sababu leo nipo nyumbani. Mke wangu, shida zako zote leo zitaisha. Huwa nakupenda sana. Nakupenda hata usiwaze. Ndio maana hata leo sijaenda kazini kwa sababu yako.
Mary mwanangu, unaga hata haraka. Maji uliyafata Bukoba? Nalinda amaizi mpaka nasombera naimuka. We naye bwana. Jaribu kuwa mwepesi. Gaora. Ya baridi sana. Amaino gona gashasha. Ehe. Niambie.
Mama, kwanza pole na safari.
Nishapoa.
Mama, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena hicho mwanangu? Kitu gani hicho mwanangu? Niambie, mbona kama unasita? Iwe ngambira.
Yaani mama, hata kukueleza naona aibu yani. Sijui hata nianzie wapi.
Niambie mwanangu, hata usiogope. Otatina, ngambira.
Nashindwa kukueleza mama.
Niambie mwanangu Mary, kitu gani hicho na chenyewe? Mimi ndiyo mama yako, usiponiambia mimi utamwambia nani? Inye niwe ndi nyokonya kuzala. Kwa hiyo niambie tu, mimi ndiyo mama yako naye kuzaa. Mary, niambie mwanangu.
Yaani mama, mimi na mume wangu ndani hatuna maelewano kabisa.
Kwa nini hamna maelewano na mume wako?
Yaani mama, sipati mimi furaha ya ndoa yangu.
Furaha gani hiyo mwanangu?
Yaani mume wangu mimi hanipi haki yangu ya ndoa. Yaani kiufupi mume wangu ndani hamna kitu mama.
Yo! Bakama bange. Kweli? Ndio maana umekonda mwanangu, pole sana. Kwa hiyo inakuwaje sasa humu ndani? Raha ya dunia ni watoto, ni wajukuu. Mbona bajukuu tibaliyo masikini? Pole sana mwanangu. Jiunganishe na maombi, umwombe Mama Bikira Maria akusaidie, usali nini, Mungu atafanya, si ndio? Ndio maana umekonda, nikiotebeire okawao kaziro. Una mzigo mkubwa sana mwanangu. Kwani mkwe wangu kaenda wapi?
Ameenda huko kazini. Na huu ndo muda wake wa kurudi.
Kumbe hata Jumapili anaenda kazini? Sawa, haina shida mwanangu.
Safari, safari, raha yake ni kufika.
Haya maneno utagambira padri, wala padri yeyote usimwambie.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Kitezo. Rama Filamu. Kitezo.
Ya kidani.
Ukimuona ni mdogo, akili nyingi kichwani bala. Kifupi ni mahiri huyu Kitezo, kifupi ni jembe mwana Kitezo. Hata baba yake anamwaminia Kitezo, oh, Kitezo, Kitezo, oh, Kitezo, Kitezo. Maridadi kuchunga familia, baba amesafiri, mama amebakia. Kitezo anawajibika kutimiza baba aliyomuhusia. Kitezo, Kitezo taki masiara kabisa. Kitezo namba chafu ukizingua, jicho kwa mama kulinda nazingatia. Oh, Kitezo huyo.
Yaani eti unaosha wewe, acha hivyo. Sio? Yaani wewe ni mzuri sana. Muombe mama yako akuletee mfanyakazi. Sasa wewe unaosha mwenyewe, alafu wewe ni mzuri sana.
Muta!
Kwani kilichokutoa nje wewe ni kitu gani?
Mimi sio kama nimekuja kukukera. Mimi nakuelekeza taratibu kwa sababu mimi nina akili.
Sikia. Fanya kilichokutoa nje. Wewe umetumwa na mama wewe?
Ndio shida ya watoto wa mjini. Hapo nakwambia una panic.
Ah, nenda. Nenda.
Man. Basi sikia, nikwambie kitu.
Salama tu.
Habari za huko?
Salama za hapa Dar es Salaam.
Kuna mshukuru Mungu tuko salama. Mbona msikia nje mama vipi?
Tupo. Tunapunga kahewa baba yangu. Si unajua joto la Dar es Salaam hapa na penyewe.
Eti mke wangu. Mbona mpisha mama nje?
Hamna, tumekaa tu hapa.
Kuwa na amani tu.
Karibu sana mama.
Asante mwanangu, za hapa Dar es Salaam.
Hapa namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Za mihangaiko ya hapa na pale.
Sana namshukuru Mungu mama. Kwa kidogo tunapata, kidogo tunakosa. Namshukuru Mungu.
Unajua maisha ya mjini tena hasa Dar es Salaam ni pagumu.
Dar es Salaam pagumu ndio, lakini changamoto unajua hazikosi kwenye maisha ya binadamu.
Pagumu sana. Mi naona bora ya kwetu huko Bukoba notemaka toke noguza. Maisha hapa Dar es Salaam ni magumu, lakini bora ya kwetu Bukoba. Notemaka toke noguza utuimba, lakini huku huwezi ukafanya chochote mpaka utoe jasho.
Hapo mama umeniacha hapo.
Unajua mimi nishazoea Kiruga, nadhania na nyie mnajua, hata huyu Mary mwenyewe hajui Kiruga.
Sasa hajawahi kunifundisha hata siku moja.
Hata ukimanya, yani hajui huyu.
2 3.
Baba yangu nimekuja Mziwanda.
Ndio.
Mwenzako Mary alinipigia akasema mna tatizo.
Kuna tatizo lolote?
Yo! Iwe, wewe uliniambia mna matatizo?
Ndiyo mama.
Tatizo gani mke wangu?
Mimi nimemwambia mama ili nikusaidie wewe upate,
Umwambia kitu gani? Kitu gani umemwambia mama? Unaweza kumwambia mama mpaka ukafunga safari mpaka hapo kuja kumwambia kitu gani?
lakini lengo langu ni kukusaidia wewe.
Kunisaidia nini? Kuna tatizo gani labda linaloendelea hapa?
Na kujuna, yani anakusaidia.
Mama, hamna shida yoyote. Kama kuna shida mimi naweza kukwambia, lakini hakuna shida, tunaishi vizuri.
Ya, elo basi.
Ana shida huyu.
Kanywa mezi mawe mlayemanya, mtajijua. Muwe wazi, mimi ni mama yenu, sawa?
Mama, kama kuna shida mimi ningekwambia.
Nataka kuweka wazi.
Hakuna shida yoyote.
Basi mlayemanya nwao. Elewaneni, mimi niwasaidie, mimi ni mama yenu. Nimetoka Bukoba, nimesaga nauli, nimeuza shamba kupata nauli ya kuja kuwasaidia.
Mke wangu. Umemwambia nini mama?
Nimemwambia kila kitu, nimemweka wazi.
Kitu gani unachomwambia mama mpaka anataka kusema kwamba kuna shida? Na kwanza njaa. Kuna kitu gani labda unakikosa? Kuna kitu unakihitaji labda anashindwa kukutimizia?
Ndiyo.
Vitu vingine unakuwa unakosea. Unaona unamwambia mama vitu vingine labda vandani unamwambia mama. Sio kutafuta mtu hata mzee labda tukakaa tukaongea.
Aulile, sikia. Vya chini vinafanya kazi wewe.
Natamani nifike pale.